Naam, karibu sana kwenye Black and White ya ZamaradiTV, channel namba 143 kwenye kingamuzi cha Azam, na mimi ni Stanislaus Lambert. Hapa ni Iringa, ofisi ya mstahiki meya wa manispaa ya Iringa, ndugu Ibrahim Ngwada. Tumekuja hapa kumtembelea na kuzungumza naye kuhusiana na masuala yahusuyo Iringa, na atatuwekea nyeusi na nyeupe kama inavyotakiwa kwenye mahojiano yetu. Tunakushukuru sana Mheshimiwa Meya.
Mimi nashukuru sana, lakini pia namshukuru Mwenyezi Mungu, lakini nashukuru na nyinyi kwa kunitembelea hapa kwenye ofisi ya meya wa halmashauri ya manispaa ya Iringa, na kweli niseme karibuni sana.
Ndio. Asante sana. Ndugu zangu, ukitazama mezani hapa kuna nyaraka zinaendelea kushughulikiwa na Mheshimiwa Meya, lakini pia kuna hii siwa ambayo ndio tafsiri ya kwamba tupo kwenye ofisi ya mtu ambaye ana mamlaka kamili kwenye nafasi aliyopewa. Kwanza ni kushukuru sana Mheshimiwa Ngwada, si mara ya kwanza tunakutana na kuzungumza. Hongereni, naona Iringa imechangamka.
Tunashukuru Iringa imechangamka, kila siku mabadiliko yanatokea kwenye mji wetu, ukiacha ili tukio ambalo linaendelea kwa sasa la utalii kusini, lakini hali ya Iringa kila siku inapanda.
Ndio. Sawa sawa.
Ukuaji wa Iringa upo kwa kasi sana, uchumi wake unapanda kwa kiwango kikubwa. Ujenzi wa mji wetu unafanyika kwa kiwango kikubwa sana. Uwekezaji kupitia miradi mbalimbali ya kimkakati ya halmashauri unafanyika kwa kiwango kikubwa sana. Kwa hiyo hali ya Iringa kwa kweli inakuwa sana.
Inazidi kukua. Ni nini msukumo wa yote haya wewe ukiwa hapa? Unadhani ni nini kinasukuma Iringa kukua kwa kiwango hiki?
Nini Iringa, kitu kinachosukuma kwanza uthubutu wa sisi wenyewe viongozi. Unajua kuna vitu vingi sasa tumeweza kufanya. Unajua mji huu kwanza ni mji ambao uko karibu sana na makao makuu ya nchi, kwa maana ya Dodoma.
Kwa maana Dodoma.
Yako maamuzi ya vitu ambavyo tunayatoa yanasaidia kwa kiwango kikubwa sana katika ukuaji wa mji. Upo uwekezaji mkubwa sana unafanyika, unasababisha mji huu uendelee kuwa na pesa. Kwa mfano tunafanya uwekezaji mkubwa wa kiwanja cha ndege Iringa Airport zaidi ya bilioni 66. Hizo ni hela ambazo ziko hapa Iringa. Tunaendelea na ujenzi wa barabara yetu ya bypass Iringa Kihesa Igumbilo. Pesa nyingi ziko hapa Iringa. Hizo zote wanatumia watu hapa Iringa, zinachochea kwa kiwango kikubwa sana ukuaji wa uchumi wa mji wetu. Kwa hiyo hivyo, lakini tunaendelea kufanya maamuzi mbalimbali. Kwa mfano, utaona majengo yanajengwa hapa katikati ya mji. Tunawawezesha watu, tunawasukuma watu, tunatoa elimu kwa watu, na watu sasa wanafanya mambo mbalimbali katika mji wetu wa Iringa.
Sawa. Na kukumbusha tu, Iringa imekuwa ikisifika kwa usafi na mara nyingi imekuwa ikishika nafasi ya kwanza, ya pili, nafasi ya kwanza, ya pili, na mwaka uliopita tu imeshika nafasi ya pili kwa usafi hapa nchini Tanzania. Na wamekuwa wakiwa na tatizo kubwa la swala la chakula, haswa lishe kwa watoto kwa muda mrefu, lakini tumepitia na kujua kwamba wanajitahidi kuchukua hatua na sasa wanashika nafasi ya pili pia kwenye afua za lishe, na halmashauri inashika nafasi ya saba.
Zalishe. Nafasi ya tano, ya saba, nafasi ya saba.
Sawa, hongereni sana kwenye hilo.
Asante sana.
Labda sasa turejee kwenye nafasi yako Mheshimiwa Mstahiki Meya. Nyinyi kama baraza la madiwani kwa sasa ambalo unaliongoza, ni ajenda gani kubwa mnaisukuma, mnataka kuona matokeo yake?
Maendeleo ya mji wetu ndio ajenda kubwa sana tunataka kuiona. Kwanza sisi tunachoamini kwamba sisi kama halmashauri tunapaswa kufanya uwekezaji mkubwa sana ambao utaleta maendeleo ya mji wetu. Licha ya fursa ndogo ndogo ambazo tunazitoa kwa jamii kwa maana ya mikopo, lakini uwekezaji kwenye miradi ya kihalmashauri kwanza ndio jambo ambalo sisi tunaliangalia kwa sasa. Na tunajitahidi sana kufanya uwekezaji huo katika maeneo mbalimbali ya halmashauri yetu, kwenye zahanati zetu, kwenye hospitali, kwenye mashule. Uogodi tunaendelea kufanya uwekezaji mkubwa sana. Na sisi tulipoingia tulikubaliana. Unajua halmashauri jukumu lake sio taasisi ya kibiashara, ni taasisi ya huduma. Sasa huduma zinatoka wapi? Huduma ni kwenye ujenzi wa mashule. Tayari sisi katika kipindi hichi tumeshajenga zaidi ya madarasa 90 tangu tuingie. Huduma, maendeleo ni wapi? Ni kwenye masuala ya afya. Tuna hospitali yetu ya Frelimo iko hapo karibu, Wakati tunaingia ilikuwa haina vitu, sasa hivi tumeshajenga maward, tumejenga ward ya kina baba, tumejenga ward ya kina mama, tumejenga kituo kwa maana cha huduma ya afya ya uzazi kwa kina mama na watoto. Tumejenga tumefanya uwekezaji wa mochwari tulikuwa hatuna, tumeweka. Tulikuwa tuna tatizo la chumba cha upasuaji, tumeweka. Kwa hiyo sisi tunaona hayo ndio maendeleo ambayo tunataka kufanya Iringa. Tulikuwa hatuna vituo, tulikuwa na vituo vya afya viwili, sasa hivi tayari tunao vituo vya afya vinne. Tumeanza kufanya uwekezaji katika maeneo mbalimbali, kuweka zahanati. Kwa hiyo tunaamini kwamba kwetu sisi hayo ndio maendeleo ambayo tunaweza tukatafsiri kama maendeleo. Kwa hiyo tunafanya uwekezaji mkubwa sana kwenye vitu ambavyo tunaamini ni vya kihuduma kwa wananchi wetu, na sisi hayo ndio tunaweza tukaita maendeleo.
Sawa sawa. Moja kati ya sifa kubwa ya mikoa ya kusini, pengine Mbeya na Iringa, ni urahisi wa usafiri kwa watu wa hali ya chini, kwa maana ya bodaboda, bajaji zimetapakaa sana. Lakini bado kuna changamoto kubwa sana ya kuwaratibu watu hawa. Nyinyi kama baraza la madiwani na wewe kwa nafasi yako kama mstahiki meya, mmeweka utaratibu gani kuwaratibu madereva bajaji
Ya kwanza ni kweli kama ambavyo unasema kwenye miji yetu inayokuwa, tatizo kubwa limekuwa kwenye masuala ya usafiri na bajaji. Kwa mfano sasa hapa mkoa wa Iringa kuna bajaji hapa manispaa ni eneo dogo sana, lakini bajaji zimeshakuwa zaidi ya 4,000 hapa kwenye halmashauri, kwa hapa halmashauri yetu ya manispaa ya Iringa.
kwa hapa tu?
Na bajaji hizo ziko zile zilizosajiliwa, lakini ziko bajaji ambazo zinafanya kazi bila kusajiliwa. Na kwa uwepo wa bajaji nyingi katika eneo la Iringa, maana yake imesababisha Costa na Hiace kuto kufanya kazi, na hiyo ndio changamoto kubwa ambayo tunaiona. Kwa hiyo Costa nyingi zimeanza kuhama Iringa kwa sababu wa wingi wa bajaji. Tunajitahidi kufanya uratibu wa hivi vyombo, lakini bado tunaona tunayo hali ngumu ambayo tunaendelea kufanya mchakato wa kuona ni kwa namna gani tutavuka kwenye hili tatizo. Lakini kwa kweli bajaji bado ni tatizo sana kwenye miji yetu inayokuwa. Tatizo hapa mkoani Iringa na hata mikoa mingine bado unaona kuna tatizo hilo. Pamoja na kwamba zipo sheria ndogo ambazo tunazitumia, lakini sheria hizo zinalalamikiwa pia. Tunazitumia kukamata bajaji ili kuwafanya wafuate sheria, lakini bado unaona kuna changamoto kwa kiwango kikubwa. Kwa hiyo niseme kwenye swala la bajaji kwenye mji wetu bado changamoto, japo tunajitahidi kuhakikisha kwamba wanafuata taratibu. Tumefanya vikao vya baraza la madiwani na tumeainisha njia ambazo bajaji wanatakiwa kupita, njia ambazo daladala wanatakiwa kupita, lakini bado hawazifuati njia hizo. Kwa hiyo ndio changamoto. Wanakamatwa na polisi, wanakamatwa na askari wetu wa jiji, wanapigwa fine, lakini bado tunaiona haina msaada kwa kiwango kikubwa. Kwa hiyo bado tunaendelea na vikao kuona jambo hili tutaliwekaje ili liweze kwenda kukaa sawa zaidi.
Kwa hiyo kwa tatizo hilo unataka kusema kwamba bado mtaendelea kusajili bajaji ama mtasitisha kwa muda?
Ya moja kati ya vitu ambavyo tulivifanya kwenye mwaka uliopita ni kusitisha usajili wa bajaji. Tulisitisha usajili wa bajaji, japokuwa baadaye ilienda mamlaka zetu kidogo zikawa zinavutana vutana juu ya masuala ya usajili. Kuna baadhi ya bajaji ziliendelea kusajiliwa, lakini nia yetu sisi kama halmashauri kwa sasa ni kuzuia usajili wa bajaji mpya ili tuendelee kwanza na zile bajaji ambazo tulizonazo kwenye mji wetu wa Iringa. Na tumezuia kabisa. Kwa mfano watu walikuwa wanatoka na bajaji Njombe, wanatoka na bajaji Mafinga, bajaji kuukuu ambazo zimetumika na wakawa wanakuja kuzisajili hapa kwenye halmashauri ya manispaa ya Iringa. Kwa hilo tumelizuia pia kwa sasa lisiendelee.
Kwa hiyo usajili wa bajaji Iringa umezuiwa kwa muda.
Ni kwamba mkakati wetu ni kuhakikisha usajili hautakuwepo kabisa, japokuwa kuna unaziona bajaji zinafanya kazi bila kusajiliwa, lakini kwa kweli mkakati wetu kama baraza ni kuona hatusajili tena bajaji kwenye halmashauri ya manispaa ya Iringa.
Hamuhofii kwamba pengine hii itapoteza sehemu ya mapato?
Ya, iko hofu hiyo. Sasa kama halmashauri unaangalia maeneo zaidi ya moja, hauangalii tu hilo la mapato, unaangalia pia usalama, unaangalia pia manufaa ya mji. Kwa mfano nimekuambia hapa Hiace na Costa nyingi zimeondoka kwenye mji, na zimeondoka kwenye mji, wanaopata shida hasa ni wanafunzi wakati wa asubuhi. Costa zina uhakika zaidi wa kubeba wanafunzi na kuwafikisha katika maeneo yao kuliko bajaji. Lakini pia kumekuwa kukitokea na matukio madogo madogo, ubakaji, ulawiti, kwa sababu bajaji moja inaweza ikabeba mtu mmoja, mtoto mmoja, lakini Costa moja haiwezi kubeba mtoto mmoja. Kwa hiyo tunaendelea changamoto iko katika mtindo huo. Tunajua kwamba kuhusiana na mapato itatikisa mapato ya mtu mmoja mmoja, lakini Na manufaa kwa jamii iliyo kubwa zaidi.
Sawa sawa. Sawa, asante sana kwenye hilo. Kuna jambo linafanana kidogo na hilo swala la machinga.
Yeah.
Iringa mmekuwa mki ibuka sana kwenye vichwa vya habari kuhusiana na machinga.
Na machinga.
Mimi binafsi nimepita baadhi ya maeneo hapa Iringa, bado naona machinga wamezagaa, ikiwemo eneo la mashine tatu ambalo limekuwa likizungumzwa sana. Mheshimiwa Meya, huu ni mfupa uliowashinda wa kuondoa machinga kuwapeleka kwenye eneo mlilowatengea,
Kwanza swala la machinga ni swala la serikali nzima, sio swala la halmashauri. Na moja kati ya mikoa ambayo imefanya vizuri zaidi kwenye swala la machinga ni sisi mkoa wa Iringa. Juzi tulikuwa na wenzetu wa SHIUMA. SHIUMA ni shirikisho la machinga nini Tanzania. Shirikisho lilikuwa hapa kwa ajili ya kufanya uchaguzi. Yako mambo ambayo tumeyagundua ambayo yako nyuma ya pazia, lakini yako mambo ambayo yanaonekana kwa macho. Ni kweli unatuona kwenye vyombo vya habari mara kadhaa. Sasa kwa mara ya mwisho machinga wamefanya vurugu barabarani, lakini walifanya vurugu hizo barabarani kwa ajili ya mambo matatu. Jambo la kwanza, kutaka huduma ya choo tuwakabidhi wao kama machinga, kuna choo kimejengwa pale. Jambo la pili, eneo tulilowatengea tumeshawatengea.
kwa maana ya eneo mlilowatengea Mlandege.
Sasa walitaka tu ile huduma ya choo iwe ya kwao. Jambo la pili, bajaji kupita katika eneo hilo. Jambo la tatu, umeme kuwepo katika eneo la soko. Jambo la nne, maji kuwepo katika eneo la soko. Sasa ukiangalia mambo haya na uzito wa kugoma kufanya vurugu, kutupa mawe barabarani, hauoni kama vinafanania. Swala la choo lilikuwa ni swala la wao kuja na kutuambia sisi kama halmashauri, tunaomba choo hichi tukiendeshe sisi, au tunaomba hichi choo kiwe bure, tutakiendesha katika 1 2 3. Hawakufanya, wakaanzisha vurugu. Choo kile tumekaa nao, tumeongea nao mapendekezo yao nini, punguzeni bei. Siku hiyo tukapunguza bei kutoka shilingi 200 mpaka shilingi 50 kwa huduma. Jambo dogo ambalo lilihitajika kukaa kwenye meza na kulijadili. Jambo la pili ilikuwa ni hilo swala la bajaji. Bajaji ziko kwenye mamlaka yetu na tayari zilikuwa zimeshaanza kupita katika eneo lile. Tena kipindi hicho wanalalamika hawapo kwenye eneo la soko, wako eneo la mbele ambalo halihusiani na bajaji kwa sababu hiyo ni barabara kuu. Kwa hiyo unaona vurugu hizo zimetokana na nini? Lakini swala la maji, maji yapo, umeme upo. Kwa hiyo hakuna hoja ambayo ilifanya waweze kugoma. Ndio maana tunasema kwamba unaona kuna jambo lililo nyuma ya pazia. Viongozi wao walivyokuja wa taifa wamefanya tathmini. Jambo la kwanza ilikuwa ni kufanya uchaguzi mpya na kuondoa wale viongozi wote waliokuwepo zamani. Sasa wamefanya uchaguzi wenyewe, wamezungumza wenyewe, wamefanya kila kitu wenyewe. Kwa hiyo utaona kwamba kulikuwa kuna kitu ambacho sisi kama halmashauri huenda tulikuwa hatukijui.
Sawa
Tunaona sasa kuna utulivu. Hao waliopo mashine tatu tumeendelea kuwapa muda, lakini kuambia kwamba waondoke. Wenzao kwa kiwango kikubwa wako katika eneo la Mlandege, wamesalia wachache wako katika eneo la mashine tatu. Tunaendelea kuwahamasisha waondoke, warudi kule Mlandege.
sawa sawa.
Yeah.
Kwa hiyo kilichokuwa nyuma ya pazia ni kipi haswa ambacho nyinyi mlikuwa hamkijui?
Bado sisi hatukijui, wanajua zaidi viongozi wa SHIUMA ambao wao sasa
Mheshimiwa Meya, nyinyi ni mamlaka, mnashindwaje kujua masuala yaliyopo nyuma ya pazia?
sio jukumu letu kukisema kwenye vyombo vya habari. Lakini viongozi wa machinga wenyewe kwa maana ya SHIUMA ndio wanapaswa kukisema kwenye vyombo vya habari. Kwa mfano wameshazungumza na bila kueleza nini kimetokea, wameeleza tu kwamba hawa viongozi waliokuwepo Iringa hawapaswi kugombea uongozi wa machinga sehemu yoyote Tanzania. Hiyo tayari ni picha ya kuonyesha kwamba kuna jambo lililopo ndani nyuma ya pazia.
Sawa sawa.
Kama hakuna tatizo wangewaondoa hapa Iringa, lakini wangewaruhusu kugombea uongozi maeneo mengine. Lakini wametoa kauli kwenye vyombo vya habari kwamba viongozi waliokuwa wanasimamia machinga kwenye mkoa wa Iringa hawaruhusiwi kugombea uongozi wa machinga sehemu yoyote nchini. Sasa hiyo maana yake kuna tatizo.
Kwa hiyo baada ya uchaguzi huu machinga wataondoka?
Tumewaachia wao kwanza wafanye kazi. Sisi kama mamlaka, kama halmashauri, kwa sababu wao wamechaguana uongozi, tumewaita, tumekaa nao na wao wameonyesha kwamba wanao uwezo wa kuwarudisha wenzao Mlandege. Kwa hiyo kwanza tumewapa jukumu wao kulitekeleza.
Kwa hiyo ni mfupa uliowashinda.
Haujatushinda, ni hekima na busara. Sisi kama halmashauri sio jeshi, sio polisi, sio force. Sisi tunatumia busara. Viongozi wa halmashauri wanaongozwa na viongozi wa kisiasa, viongozi waliochaguliwa na wananchi. Viongozi waliochaguliwa na wananchi wanafanya kazi upande wa serikali, lakini wao pia ni wananchi. Kwa hiyo mara nyingine unatumia vitu busara zaidi kuliko kutumia nguvu kwa kiwango kikubwa. Bado tunatumia busara, lakini itakapofikia sasa inahitajika kufanya vinginevyo, mamlaka zina nguvu zaidi kuliko mtu binafsi.
Utakubaliana na mimi Mheshimiwa Meya kwamba pengine swala hili la machinga lina ajenda kwenu nyinyi viongozi?
Kwa maslahi ya kura na nafasi?
Halina ajenda kwetu sisi, kwa maana ya sisi tunashindwa kuwahamisha machinga kwa sababu mimi nahofia kura. Mimi ni mstahiki meya wa halmashauri, sipigiwi kura na mwananchi machinga. Mimi napigiwa kura kwenye kata yangu ambao sio wote machinga, lakini mimi nakuja kuchaguliwa na madiwani wenzangu. Mimi binafsi siwezi kuhofia kwamba labda nikisema machinga aondoke nitakosa kura. Mimi machinga nipigi kura.
Nasema hivi kwa sababu ni kama mnatofautiana kauli baadhi yenu viongozi. Kuna wanaoonyesha dhahiri kwamba wanatamani machinga hawa wahame waende kwenye sehemu lililotengwa, lakini kuna wengine ni kama wanaona ni sawa wabaki hapo. Wasiwasi ni huo, pengine kuna viongozi mpo hapo kwenye nafasi sisemi wewe, lakini labda kuna viongozi wapo kwenye nafasi wanataka kura, wanataka huruma yao wananchi ili waweze kuwachagua na kadhalika. Wewe unadhani hii dhana ipo?
Zana inaweza kuwepo, japokuwa siwezi kujua nani anaweza kuwa analifanya hilo, lakini zana inaweza kuwepo. Mtu anaweza kufikiri labda kwa kuwatetea watu wabaki barabarani, huenda ndio watatengeneza kura zake zaidi. Lakini kwa sisi viongozi ambao tunatokana na halmashauri, kwa maana ya mimi mbunge, tuko pamoja kwenye jambo hili, na sisi ndio viongozi wa kisiasa hapa kwenye halmashauri ya manispaa ya Iringa. Kwa hiyo sisi tunaendelea na msimamo kwamba watu wanapaswa kwenda kufanya kazi katika maeneo yaliyo rasmi, na sisi tunaamini kwamba wakienda kufanya kazi kwenye maeneo yaliyo rasmi kutakuwa na fursa zaidi. Mjumbe wa halmashauri kuu ya taifa ya CCM ya mkoa akiwakilisha mkoa wa Iringa ametoa ahadi atatoa fedha, sio kwa maana ya mkopo, kwa maana ya kutoa cash, pesa mamilioni kama ambavyo alitoa mwanzoni kwa machinga ambao watakuwa wamekaa sehemu na wamejipanga. Kwa hiyo ni fursa. Mabenki yameonyesha nia hiyo kwamba wale machinga ambao watakuwa wamekaa sehemu, wamepangwa, wamekaa vizuri, watawapa mikopo. Sasa hiyo ni fursa. Kwa hiyo kwa kuwaondoa barabarani kuwapeleka kule, maana tunawapeleka kwenye fursa zaidi.
Sawa, tunazungumza haya ya machinga kwa sababu kuna eneo tayari limejengwa, machinga hawa wanapaswa kwenda, lakini hawajaenda, na imekuwa ni vuta ni kuvute muda mrefu. Kuna wakati walienda, lakini baadaye wakarudi sehemu ambazo hawakutakiwa kuwapo. Na mjumbe wa halmashauri kuu ya Chama cha Mapinduzi kwa maana ya MNEC wa hapa Iringa aliwaitoa pia fedha nyingi kwa kuchangia ujenzi wa eneo hilo ambalo machinga wanapaswa,
Zaidi ya milioni 200, zaidi ya milioni 200 alitoa.
zaidi ya milioni 200 alitoa,
Alitoa kwanza kwa ajili ya ujenzi wa eneo la mbele ambalo liligharimu zaidi ya milioni 90, akajenga eneo la pili ambalo nalo liligharimu zaidi ya milioni 70, akajenga choo ambacho kiligharimu zaidi ya milioni 60, akatoa mikopo ya awali ambayo ilitoa zaidi ya milioni 20, kwa milioni 26 aliwapa kwamba hebu nione kwanza mtaweza, akawapa, na bado alikuwa anataka kutoa pesa nyingi tu kwa ajili ya kuwapa, kwa ajili ya kukopeshana wenyewe kwa wenyewe.
lakini machinga bado hawajaenda kwenye eneo hilo.
Ndio jambo ambalo tunajiuliza sana kwamba nini kiko nyuma yake.
Sawa sawa. Wewe tamaa yako, MNEC tunayemzungumzia hapo ni ndugu Asas. Wewe kwa tamaa yako unadhani mpaka lini unatamani machinga hawa wameshahamia pale?
Tulishatoa kauli kwenye uzinduzi wa lile soko ambalo wenyewe watu wa machinga kupitia Shiuma wamelifanya pale Mlandege. Tulitoa kauli kwamba kuanzia sasa tungetamani kuwaona watu wote wako kule Mlandege. Kwa mimi naendelea na kauli yangu na kauli ya halmashauri na kauli ya mamlaka zote za serikali kwamba sasa machinga wanapaswa kwenda kufanya biashara katika eneo la soko la Mlandege.
Sawa. Lakini ukiachana sababu hizo ulizosema, tukimaliza swala la machinga, ukiachana sababu ulizosema za miundombinu, maji, umeme na kadhalika, machinga wanalalamika mmewatengea eneo ambalo halijachangamka, hakuna mwingiliano wa watu, hakuna mwingiliano wa usafiri kama hivyo walivyoorodhesha bajaji na kadhalika. Kwa nini mliamua kuwatengea eneo hilo ambalo kimsingi biashara inaweza ikawa ngumu kwao?
Eneo lile hatukutenga sisi, eneo lile walichagua wao. Serikali kwa maana ya chini ya mkuu wa wilaya walipokuja walipendekeza maeneo matatu. Walipendekeza eneo linaitwa Kitwiru, eneo la Ipogolo na eneo linaitwa Ngome, ambayo yote kwa kweli ni yako maeneo ya mbali. Lakini mimi nikaja na wazo kama kiongozi wa halmashauri, nikaja na wazo la kwamba twende katika eneo linaitwa Magari Mabovu, sehemu ya Machinga, twende katika eneo la Welfare na eneo lingine linaitwa Lavela ambayo yako katikati ya mji. Machinga walipoenda kuona pale hawakupataka. Wao wenyewe wakapendekeza kwamba wanataka kwenda kwenye makaburi ya Mlandege. Kwa hiyo pale kwenye eneo la Mlandege ambalo sasa lipo sio eneo ambalo lilipendekezwa na halmashauri.
Walichagua wao kama vijana wa machinga kwamba wanataka kufanya biashara katika eneo lile, wao wakiamini kwamba pale ni katikati zaidi kuliko eneo ambalo niliwapeleka eneo la welfare. Kwa hiyo sio eneo ambalo tulichagua sisi, walichagua wao kwenda katika lile eneo. Lakini sasa wasemaji, baadhi yao wasemaji wenyewe wa machinga wanachosema kwamba eneo lile halikuwa pendekezo, lakini lilikuwa linatumika kama njia ya kutaka kuendelea kubaki katika eneo la katikati ya mji. Sasa kwa bahati mbaya machinga baadhi yao wanasema eneo lile ni la makaburi, na makaburi yale ni makaburi ambao wamezikwa waasisi wa mji huu, wengi wao wamezikwa pale.
Machinga wenyewe.
Kwa hiyo walikuwa wanaamini kwamba sisi kama halmashauri wakituambia kwenda pale hatutakuwa na option ya kuwapeleka sehemu nyingine, na pale tutazuia. Kwa hiyo wakawa wanatumia tekniki hiyo kufanya waendelee kusalia katika eneo la barabara. Kwa hiyo sasa mara ya mwisho tulivyokaa kutafakari tukasema okay, hatuwezi kutoa yale makaburi, lakini tutawapeleka eneo la pembezoni mwa makaburi. Kwa hiyo tukawapeleka eneo la pembezoni mwa makaburi. Kumbe wao walikuwa wanatumia jitihada kubwa kututaka tuwapeleke kule kwa nia kwamba tutagoma kuwapeleka kule. Na kwa kweli ilikuwa wakati mgumu sana kwenye swala la kwenda kule, kwa sababu wazee wa mjini wote walikuwa wanaandamana, wanakuja hapo ofisini kwangu, wanaenda ofisi ya mkuu wa wilaya, wanaenda ofisi ya mkuu wa mkoa kugoma kwenda kwenye eneo la makaburi.
So, maana kulikuwa kunasema kwamba makaburi yatahamishwa. Kwa hiyo makaburi hayajahamishwa.
Makaburi hayajahamishwa, makaburi yako pale. Tulichokifanya, tumezungusha uzio kwenye eneo la makaburi, tumeweka pembezoni mwa maeneo ya makaburi.
Sawa.
Na yale makaburi ambayo yalikutwa pembezoni yamezungushiwa, yamewekewa uzio, mtu hawezi kuingia ndani ya makaburi yale yaliyokuwa pembezoni.
Sawa.
Ndio jambo ambalo tumelifanya.
Ni Black and White kutoka hapa Iringa na meya wa manispaa ya Iringa ndugu yangu Ibrahim Ngwada. Tunazungumza masuala yahusuyo Iringa. Bana, hivi karibuni mlinunua Ruvu Shooting.
Yeah.
Mlinunua kwa sababu zipi haswa? Nini ilikuwa msukumo wa kununua Ruvu Shooting?
Iringa tumekuwa na timu za mpira wa miguu ambazo zimekuwa zikitambulika sana kwenye nchi hii, Lipuli, Wanderers.
Ndio, Lipuli.
Kabla ya hapo kulikuwa kuna timu zilikuwa zinaitwa Taita. Wakati huo zamani zilikuwa hapa Iringa na timu nyinginezo. Kwa hiyo Iringa watu wake wanapenda sana michezo. Kwa bahati mbaya sana tulipoteza katika msimu uliopita, misimu hiyo iliyopita, na tukawa hatuna timu ya daraja la kwanza. Wana Iringa wana hamu na michezo hapa. Wana hamu wa kuiona Simba, wana hamu ya kuiona Yanga, wana hamu wa kuona Azam na timu nyinginezo hapa kwenye mkoa wetu wa Iringa. Lakini kama ambavyo unajua michezo ni biashara. Sisi michezo ikifanyika hapa kwenye halmashauri yetu ya manispaa ya Iringa, kina mama wetu, mama zetu waliopo wamamarishi wanauza, hoteli zetu zinajaza. Simba ikija hapa watu wanatoka Mbeya wanakuja, wanatoka Njombe. Yanga ikija hapa watu wanatoka Dodoma, wanatoka Njombe, wanakuja kuangalia mpira, watalala hapa, watakula hapa. Kwa hiyo ni sehemu ya biashara. Michezo inachangia kwa kiwango kikubwa sana kukuza na kuinua mji wetu. Tunaamini kabisa kwamba kwa michezo kuendelea kuwepo hapa ingesaidia yale ambayo sisi tulikuwa tuna yatafakari.
Sawa.
Ndio ilikuwa sababu ya kununua Ruvu Shooting.
Sawa sawa.
Tumenunua Ruvu Shooting.
Hamkununua Ruvu Shooting pengine kwa msukumo wa kisiasa?
Hakuna msukumo wa kisiasa, na ndio maana tulivyonunua timu ya Ruvu Shooting tumeiacha kwa wananchi wenyewe.
Maana Ruvu ni kama inapumulia mashine sasa.
Sio. Kupumulia mashine hapana. Kwa nini napumulia mashine? Leo iko Morogoro, inaendelea na maandalizi yake ya mechi inayofuata siku za karibuni. Sisi kama wadau wa Iringa, sio kama halmashauri, kama wadau wa Iringa tunaendelea kuchangishana kama ambavyo tulikuwa tunachangishana awali kuhakikisha timu zetu zinaishi. Ikiwa timu itapumulia mashine, sio swala la mwanasiasa yeyote, wala sio swala la halmashauri, ni swala la wanairinga wenyewe, kwa sababu sisi tulinunua.
Unaridhika na nafasi ambayo Ruvu Shooting ipo kwa sasa?
Tunapambana, ndio Ruvu Shooting iko daraja la kwanza. Tunapambana iweze kwenda kucheza ligi kuu. Kwa bahati mbaya sana yako makosa ya kiufundi ambayo yalifanyika. Tumenunua Ruvu Shooting siku moja mbili kabla ya dirisha la usajili kufungwa. Kwa hiyo wamesajiliwa wachezaji haraka haraka. Hatukuweza kukutana, timu haikuweza kukutana, haikuweza kufanya mazoezi pamoja, imeingia kwenye uwanja inaanza kushindana. Kwa hiyo hali yake inaweza isiwe nzuri sana, lakini tunaamini kadri tunavyozidi kwenda tutafanya vizuri.
Kwa hiyo inapumulia mashine kidogo.
Hapana, haipumuli mashine. Timu ipo, wachezaji wanakula, wachezaji wanaishi, haipumuli mashine, ipo, inaendelea.
Sasa Mheshimiwa Meya, sasa, lakini baadhi ya taarifa zinaeleza kwamba mmeinunua Ruvu Shooting lakini bado mkaikabidhi kwenye uongozi ama safu ya uongozi ya waliokuwa wakiongoza Lipuli.
Yeah.
Kwa nini mlifanya hivi? Hamuoni hiyo ndio sababu ya kufanya timu isishike kasi kwa kiwango fulani?
Ni moja kati ya jambo ambalo tumelifanya ni kweli kwamba tulivyonunua Ruvu Shooting tukaikabidhi kwenye uongozi uliopo wa Lipuli, kwa sababu hatukuwa na option ya kusema tunataka kuikabidhi leo sasa uongozi wote tunaufukuza tunaleta uongozi mpya. Wakati huo ilikuwa haiwezekani. Tulichokifanya, tulikabidhi uongozi na tukawapa kwamba ndani ya muda wa siku 90 inatakiwa uongozi sasa ukae, ufanyike uchaguzi ili wachaguliwe viongozi ambao wana Iringa wanawataka. Kwa hiyo ndio jambo ambalo litafanyika. Kwa bahati mbaya sana, juzi mwenyekiti aliyekuwa mwenyekiti yeye kaamua kustep kakaa pembeni, lakini bado tunaendelea na utaratibu mwingine. Tutakuwa na mtendaji mkuu wa timu, tutakuwa na uongozi kamili wenye nguvu na utakaoendelea kufanya kazi.
Kwa nini hamkuamua kuimarisha Lipuli, badala yake mkaamua kununua sasa Ruvu Shooting?
Ndio kuimarisha kwenyewe Lipuli. Tunachokifanya ndio kuimarisha Lipuli. Nia yetu, tunazo timu mbili hapa. Ruvu Shooting itaitwa Lipuli. Ndio nia yetu.
Kwa hiyo Ruvu Shooting itaitwa Lipuli.
Itaitwa Lipuli. Na tuna timu ya Wanderers ambayo itapewa nafasi ya iliyokuwa nafasi ya Lipuli. Ndio nia yetu hiyo.
Ndicho mnachokifanya.
Ndio tunachokifanya.
Sawa. Unaona nini baada ya kufanya yote haya?
Matarajio yetu kutimia ndio jambo ambalo naliona. Naona ligi kuu ikichezwa kwenye mkoa wa Iringa. Naona Simba ikija Iringa. Naona Yanga ikija Iringa. Naona biashara za kina mama, hoteli zilizopo Iringa zikifanya kazi. Naona mji wetu ambao tuna matarajio, matamanio ya kuufanya kuwa jiji ukiendelea kushamiri. Ndio ninachokiona.
Sawa. Tunatakia kila la heri.
Asante sana.
Sawa sawa. Ndugu zangu, ni mahojiano maalum na Meya Ibrahim Ngwada kutoka hapa Iringa. Wakati tunazunguka baadhi ya maeneo, ni kweli tunakiri Iringa inapiga hatua kwenye swala la usafi, lakini changamoto iliyopo mojawapo ni ya ukusanyaji taka, hususan pembezoni mwa miji.
Yeah. Yeah.
Mnatumia njia gani kuhakiki kwamba ukusanyaji taka unakuwa sahihi bila kuathiri mazingira?
Ni kweli. Kwanza hilo ambalo unalisema ndio kweli. Tunazo changamoto kidogo kwenye maeneo ya pembezoni mwa mji. Na mwanzoni tulikuwa tunakusanya wenyewe taka kama halmashauri. Lakini hapo katikati tukaamua kubadili mfumo na kumweka mbia, wabia mbalimbali kwenye maeneo mbalimbali. Baadhi ya wabia wamefeli kwenye zoezi ambalo tulikuwa tumekusudia. Tumekaa kwenye vikao vya siku mbili hizi na kutathmini na tumeamua tena kufanya mabadiliko. Tumewaagiza wataalamu waende wakafanye tathmini. Aidha tunarudi kwenye mfumo tuliokuwa tunautumia awali ama tunaenda kwenye mtindo wa kata zenyewe kushughulika na masuala ya taka katika maeneo yao. Kwa hiyo ndio jambo ambalo sasa tunalitafakari na tutawaeleza wananchi kwamba njia gani sasa tutaitumia.
Kwa hiyo mmejipanga, unasema mnajipanga kwa hilo, kutengeneza njia.
Kwa hilo ndio.
Kwa hiyo haswa wewe ukiangalia njia bora ambayo unaweza kushauri ifanyike ni ipi katika yote?
Hizi njia zote mbili ambazo nimesema ni njia bora. Ikiwa halmashauri, tatizo tu ni kwamba bajeti yetu ya taka kwa mwaka ni zaidi ya milioni 350. Kwa hiyo kama tutaamua sisi wenyewe kama halmashauri kuingia huko, maanake tutatumia zaidi ya milioni 350 kwa ajili ya kuzunguka kwenye maeneo mbalimbali, magari yetu kujaza mafuta na kuokota taka. Lakini tukiamua iende programu hii kwenye kata, maana yake tutaokoa milioni 350 kwa sababu hii jukumu lote litafanyika kule kwenye kata. Wenyewe kama kata watakusanya, wataamua kupita nyumba kwa nyumba kukusanya michango kwa watu kufanya, itakuwa ni jukumu lao kama kata. Kwa hiyo tunayo, tukiamua kufanya wenyewe tutatumia hii milioni zaidi ya 300, na tukiamua kupeleka kwenye kata tutaokoa zaidi ya milioni 300 kuingia kwenye matumizi ya taka. Kwa hivyo hizi milioni 300 sasa zitaingia kwenye matumizi mengine, ikiwa pamoja na ujenzi wa zahanati ama vitu vingine ambavyo tunaweza kuvifanya.
Sawa. Iringa bado kuna utaratibu kwamba mtu akitupa taka anakamatwa na kulipishwa faini.
Hatujaweka utaratibu huo Iringa, na tunachokifanya sisi ni kuendelea kutoa elimu. Unajua, kwa asili ya watu wa Iringa wenyewe ni wasafi. Yaani sio swala la mtu kukamatwa kutuzwa faini ili asifanye uchafu. Sisi tunajaribu kuingiza jambo hili kwenye nafsi zao, kwenye akili zao. Kwa hiyo watu wenyewe wanaona kutupa taka katikati ya barabara ni jambo lililokosa. Tumejitahidi kuweka vitu vya taka katika maeneo mbalimbali ya barabara zetu kubwa, ukipita utaona dustbin huko. Kwa hiyo mtu anaona ana karatasi ya peremende, ana kibunzi cha mwindi, atasubiri eneo la dustbin ndio aende kutupa. Tumejaribu kutengeneza hiyo. Iringa ni mji pekee kwa sasa ambayo utamkuta mwanamama kaamka saa 12 asubuhi anafagia barabara. Sio mtumishi wa halmashauri, ni mtu wa nyumba. Anatoka wa nyumba hii katikati ya, yani wameweka mpaka, huku anafagia wa nyumba hii, huku anafagia wa nyumba hii.
Iringa ni mji pekee ambao mpaka sasa unafanya jambo hili. Kwa ni asili yetu.
Lakini Mheshimiwa Meya, mji huu unaingiliana na watu kama ulivyosema awali, unachangamka. Kwa hiyo pengine watu wa Iringa wanaweza kuwa na utaratibu huo, wanaotoka nje ya Iringa wakawa na utaratibu tofauti. Sasa ili kudhibiti hawa watu wasiwe na uchafuzi wa mazingira, mnafanyeje?
Elimu kila siku sisi tunaendelea kutoa elimu. Sisi tunachoamini kwamba mtu akija nyumbani kwako akuta unakula huku umeweka miguu juu ya meza, naye ataona jambo hilo ni halali kwenye nyumba hiyo. Akikuta wewe unaweza ukakaa sebleni na watoto zako huku umevaa pensi na huko kifua wazi, naye itakuwa taratibu.
Sawa, lakini hauoni kama hicho ni chanzo kimojawapo cha mapato mnaweza mkakitumia kwa mtu atakayekutwa anatupa taka eh?
Sisi kama halmashauri ya manispaa ya Iringa na mimi binafsi najaribu kuignore, kuondoa zaidi fikra za fine kuwa chanzo cha mapato. Hatuwezi kuifanya fine kuwa chanzo cha mapato. Fine ni jambo tu ambalo linajitokeza, lakini hatuwezi kuanza kufikiri kwamba hicho eti ni sehemu ya vyanzo vya mapato vya halmashauri. Watu wanatakiwa kuendelea kujitambua wenyewe, na usafi wa mji ni lazima liwe jambo ambalo liko ndani ya nafsi ya kila mwana Iringa.
Sawa, umezungumza miradi, umezungumza namna ambavyo baraza lako linajitahidi sana kutengeneza mazingira bora kwa huduma. Uwepo wa stendi kwa mfano ya Igumbilo ni sehemu ya huduma ni sehemu ya huduma kwa wananchi. Lakini mradi huu nao unalalamikiwa. Kwanza, stendi kuonekana ipo mbali sana, wananchi wanapata tabu kuifikia. Lakini la pili, kuna wanaosema kuna upigwaji kwenye mradi huu.
Cha kwanza ni kweli kwamba stendi iko zaidi ya kilomita 8 kutoka hapa Iringa mjini. Ni mbali kwa mtazamo wa mtu anayekaa Mshindo, anayekaa Kihesa, kama ambavyo stendi hii ya mjini hapa tulivyokuwa tunatumia, ambapo pia ilikuwa mbali kwa mtazamo wa mtu anayekaa Kitwiru. Mji huu umetawanyika. Kwa hiyo kwa vyovyote kuna mtu ambapo stendi ukijenga popote katika mji, yeye atasema sehemu hiyo ni mbali. Hiyo ndio ilivyo.
Lakini umbali wenyewe unaweza ukatafsirika kwa urahisi wa kufika, Mheshimiwa Meya. Kwa mfano hapa mjini
Ndio nakuja huko, urahisi wa kufika Igumbilo sio tatizo. Hatuna changamoto hapa ya kukosa haisi za kufika Igumbilo. Kutokea manispaa ya Iringa hapa tulipokaa mpaka kwenda kwenye stendi ya Igumbilo ni eneo ambalo ni lami tu. Bajaji inaweza kufika, daladala inaweza kufika. Bajaji inaondoka hapa kwenda Igumbilo kwa shilingi 500. Ukipanda haisi kutokea hapa manispaa ya Iringa mpaka Igumbilo ni shilingi 500. Ukipanda bodaboda ni shilingi 1500, shilingi 2000. Kwa hiyo umbali ni ule ule ambao ni sawa. Mtu akitoka katika eneo la Isakalilo mpaka kuja stendi ya hapa ni shilingi 500. Akitoka Kihesa mpaka kuja stendi iliyoko katikati ya mji ni shilingi 500. Kwa hiyo kwa maana ya usafiri hiyo, lakini saikolojia za watu tayari zimeshajenga kwamba kule ni eneo la mbali. Kwa hiyo malalamiko yako katika mtindo huo. Juu ya swala la upigwaji ni jambo linawezekana. Inawezekana. Hatuwezi kusema kwamba hakuna upigaji. Mimi kama kiongozi hapa niseme hakuna upigaji, siwezi kuthubutu kusema hivyo kwa sababu eneo lile lilikuwa linasimamiwa na watu. Nimewahi kufanya mimi mwenyewe tathmini ndogo kwenye jengo la abiria, kuna mashaka. Na hilo lina mashaka. Nashindwa kueleza kitaalamu mashaka yenyewe yako katika eneo gani, lakini yako katika eneo gani nashindwa kusema, lakini kuna mashaka.
na ndio lilikuwa swali la msingi, mashaka yako wewe kwenye nini?
Kuna mashaka na vyombo mbalimbali vikiamua kwenda kukagua kwenye eneo lile ili waone mashaka yapo katika eneo gani, vyombo vipo. Mimi kama mstahiki meya kazi yangu ni kuona kwa macho na kuhisia tu, sina vyombo ambavyo vinaweza kunifanya niende. TAKUKURU wapo, usalama wapo, waende wakakagua Igumbilo waone kuna mashaka. Naambiwa na hatua
Umechukua hatua baada ya kupata mashaka hayo, Mheshimiwa Meya, umechukua hatua gani sasa wewe binafsi?
niliwaambia wenye vyombo, niliwahi kumwambia DC kwamba kuna mashaka pale kupitia vikao vyangu vya baraza. Kwa hiyo sasa wao jukumu lao kutumia vyombo vyao kwenda kukagua eneo lile.
Sawa,
Mimi nimefanya jitihada yangu kuambia, na nimeshawahi kutaka taarifa za mkaguzi wetu wa ndani juu ya eneo lile. Naamini nitaipata, lakini kunaweza kukawa na mashaka, sio kwenye ujenzi wa jengo zima, lakini hasa kwenye jengo la abiria ambalo limejengwa pale kuna mashaka makubwa.
wakati wetu unakimbia sana Mheshimiwa Meya. Tutamaliza na mambo mawili tu. Kumefanyika tamasha kubwa la karibu utalii kusini.
Utalii karibu sana.
Ni jambo kubwa sana, na ukisikiliza maelezo ni kwamba Iringa kuna vivutio, vivutio, vivutio. Nyinyi kama baraza la madiwani mmekaa mkiendelea kufikiri na kuongeza vyanzo vya mapato kupitia swala la utalii.
Ni kwanza ni kweli kwamba hapa manispaa ya Iringa ukiacha mkoa kwa ujumla viko vivutio. Hapa tuna vivutio kama 21. Lakini tatizo lililokuwepo ni kama ambavyo unafahamu, utalii katika eneo la mkoa wetu wa Iringa na nyanda za juu kusini kwa ujumla ulikuwa ni kama kitu ambacho kimesahaulika kabisa. Kwa hiyo nini tunafanya sasa ni kuanza kutafuta njia za kufufua utalii huo. Kwa mfano tu kwenye baraza letu lililopita tumekusudia kujenga kituo cha taarifa, information center, mambo ya utalii ambayo tutaijenga katika eneo letu la kunyongea lilokuwa zamani la Kitanzini. Tayari tunayo michoro hapa na tumeanza kutafuta hela kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunajenga kituo chetu ambacho kitakuwa kinatoa taarifa za utalii wa ndani ya halmashauri yetu na maeneo ambayo yanapakana na halmashauri yetu. Tunaamini kwa kutengeneza kile kituo sasa ndio tutaanza kuchochea moja kwa moja kwa maana ya mapato, lakini watu kujua vyanzo vyetu vya maeneo yetu ya kiutalii yaliyopo hapa kwenye mkoa wa Iringa.
Sawa sawa.
Ndio jambo ambalo tunalifanya.
Hongera sana kwa hilo.
Lakini pia ili kukuza utalii tunaendelea kufanya tumeshapitisha kwenye vikao kuendelea kuwekeza kwenye roundabout zetu.
Ndio.
Mkwawa ni utalii mkubwa sana kwenye Iringa. Kwa tumeamua pale kwenye roundabout yetu ya Samora tutaweka sanamu kubwa nzuri ya Mkwawa. Tunaamini nayo itakuwa ni sehemu ya utalii. Lakini tunayo mbuga yetu kubwa ya Ruaha National Park. Tumeamua roundabout yetu iko hapo sehemu moja inaitwa idara ya maji. Tutaweka mnyama ambaye anapatikana zaidi Ruaha National Park, anaitwa kudu, tutamweka pale. Lakini kule katika kiwanja chetu cha zamani kiwanja kinajulikana kwa jina la Nduli, lakini sasa hivi inajulikana kwa jina la Iringa Airport. Tutaenda kuweka ndege nzuri kubwa ya kisasa ya Air Tanzania pale. Unaona sample hapo, ukiona nyuma yako hapa, hii ni sample ambayo wameleta wenzetu wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Tuliwaomba wao tuone uwezekano wa kututengenezea ndege. Kwa hiyo wao watatutengenezea ndege hii ambayo unaiona ni ndege ambayo ni mfano wa ndege zetu za Air Tanzania.
Sawa.
Itatengenezwa na wenzetu wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam na tutakuja kuiweka pale katika eneo la utalii.
Kwa hiyo itakuwa ni sehemu ya utalii ama itakuwa ishara ya kwamba hapo ni uwanja wa.
Hapo ni kiwanja cha ndege. Yeah.
Haya yote unayosema yanatimia baada ya muda gani?
Sasa yako kwenye mpango na nia yetu ndani ya mwaka wa fedha huu, haya mambo yote yawe yametimia.
Sawa. Mimi nakushukuru. Bado tulikuwa tuna mengi ya kuzungumza, lakini nimenong'onezwa kwamba wakati wetu umekimbia.
Nashukuru.
Kuna wakati ulijaribu kutaka ubunge. Bado una nia na tamaa ya kutaka ubunge?
Tunaye mbunge kwenye jimbo la Iringa mjini, dada yetu Jessica Msambatavangu, mbunge mwenye nguvu, mwenye uwezo mkubwa. Tumepata miradi mingi mikubwa hapa kwenye halmashauri yetu ya manispaa ya Iringa. Yeye ni mmoja kati ya watu ambao wamechangia kwa kiwango kikubwa sana hiyo miradi kuja hapa. Jambo hili linasemwa sana, linasemwa sana, na hata wenzetu wa upinzani wanalitumia ili kuifanya halmashauri yetu hii itikisike. Unajua, ikitokea hapa mstahiki meya na mbunge wanahitilafiana, halmashauri hii haiwezi kufanya kazi. Kwa hiyo mi bado ni meya na naipenda sana nafasi yangu hii ya meya. Na namuombea dada yangu mbunge wetu aendelee kuchapa kazi kama ambavyo anafanya sasa.
Sawa sawa. Lakini ungetamani siku moja kuwa mbunge?
Tunaye mbunge kwenye jimbo hili mwenye
Simaanishi kwamba kuwa mbunge kwa wakati huu ambao kuna mbunge, nasema pengine ipo siku ungetamani kuwa mbunge.
mimi ni nafasi yangu ni mstahiki meya. Nilitamani sana kuwa mstahiki meya wa manispaa hii, na kwa kweli mimi ni mstahiki meya bora.
Sawa.
Ukiwataja wastahiki meya kwenye nchi hii na mimi natajwa.
Sawa.
Kwa hiyo nafanya kazi. Ukiona ni kweli kwamba kuna ubunge, ni kweli kwamba kuna nafasi za meya, lakini bado mimi naona napaswa kutumikia nafasi yangu ya mstahiki meya kwenye jimbo hili. Unajua, nafasi ya mstahiki meya ndio nafasi ambayo unaweza kuacha alama kubwa zaidi katika eneo lako.
Sawa sawa.
Hii ni nafasi yenye mamlaka makubwa sana, bado naipenda.
Na kwa hiyo kusema hivyo, hiyo ndio ndoto yako pekee ya kutaka kuwa meya?
Hakuna kiongozi ambaye hata tamani. Nimekuwa leo mstahiki meya, ningetamani siku moja niwe mkuu wa wilaya, ningetamani niwe mkuu wa mkoa, ningetamani kushika nafasi nyingine, lakini hayo ni mambo ya Mwenyezi Mungu baadaye huko atakapopenda. Ni mambo ya Mwenyezi Mungu, tumuombe Mwenyezi Mungu.
Sawa, kwa hiyo hata ikitokea nafasi ya ubunge sawa.
Hatuzungumzie nafasi ya ubunge, tunazungumzia nafasi yoyote kwenye nchi hii ikitokea ambayo nitaonekana nafaa, nitakuwa nafaa kwa wakati huo.
Sawa sawa. Nimeuliza nafasi ya ubunge kwa sababu nafasi uliopo sasa hivi ni ya kuchaguliwa na wananchi. Kwa nimekuwa nikiuliza maswali bado kwenye nafasi za kuchaguliwa na wananchi.
Ndio. Yeah. Ya nafasi ya kuchaguliwa na wananchi nilionayo kwa sasa ni mstahiki meya, na napenda kuitumikia nafasi ya mstahiki meya.
Shukrani kwa kutazama Black and White kutoka hapa Iringa, na mimi ni Stanislaus Lambert.
Tutosheke na hayo machache kwa leo kutoka kwa ndugu yangu Ibrahim Ngwada. Ama ulitaka kumaliza neno nadhani Ibrahim?
Kwanza nitamani kumaliza neno moja nje ya hayo ya mwisho tulikuwa tunaongea.
Ndio.
Mkoa wetu wa Iringa umekuwa ukionekana kwamba unaongoza kwenye udumavu, lakini ni jambo ambalo mimi binafsi kama kiongozi wa siasa nakuwa na kiulizo nalo kwamba kwa nini sisi kama Iringa tunaendelea kuongoza kwenye udumavu. Mkoa wa Iringa ni mkoa ambao unapatikana maziwa kwa kiwango kikubwa sana. Mkoa wa Iringa ni mkoa ambao unapatikana nyama kwa kiwango kikubwa. Mkoa wa Iringa ni mkoa ambao unapatikana samaki kwa kiwango kikubwa. Mkoa wa Iringa ni mkoa ambao matunda mengi yanapatikana, mboga mboga zinapatikana, mchele unapatikana, wali unapatikana, tunalo bwawa la Mtera kubwa sana. Lakini kuna swali kwamba ni kwa nini tunaendelea kuongoza kwenye udumavu.
Na udumavu.
Na moja kati ya viashiria vya watu kuwa wadumavu ni kushindwa kufanya vizuri pia kwenye elimu. Mkoa wetu wa Iringa kwenye msimu uliopita umekuwa, kwa mfano halmashauri yetu ya manispaa ya Iringa kimkoa imekuwa ya kwanza, lakini kwenye ufaulishaji wa darasa la saba kwenda form 1 halmashauri yetu kitaifa imekuwa ya tano. Sasa unajiuliza kwa nini tunaendelea kufaulu, lakini vigezo vinatuonyesha sisi tunaongoza kwenye udumavu. Wazazi wetu 99% wanaopata ujauzito wanaenda clinic kwa ajili ya kupata information za clinic, kwamba tunajiuliza kwa nini tunaendelea kuongoza kwenye.
Sawa sawa.
Tunaanza kupata mashaka kwamba inawezekana vipimo inawezekana kwamba vigezo vinavyotumika kupima udumavu vipitiwe tena, viangaliwe vizuri. Nimeona moja kati ya vigezo wanasema kwamba urefu na ufupi ni moja kati ya vigezo vya watu kuwa wadumavu. Sasa najiuliza Morogoro nzima ni wadumavu ama nini? Kwa sababu inaonekana mtu ukiwa mfupi manake haujatimia sawa sawa na udumavu. Sijui na vigezo gani vingine vinatumika. Kwa hiyo ni jambo ambalo serikali inapaswa kuliangalia vizuri
Sawa sawa. Sawa sawa, kwa sababu pia kuna baadhi ya jamii wao ni wafupi kwa asili.
kwa asili yao. Kwa jambo hili kwa kweli mimi kama mwenyekiti wa halmashauri, kama meya, kwa kweli natia mashaka juu ya udumavu wa mkoa wetu wa Iringa.
Asante sana. Naam, nikushukuru sana kwa kutazama Black and White kutoka hapa Iringa, na hapa ni ofisini kwa mstahiki meya manispaa ya Iringa, ndugu yangu Ibrahim Ngwada. Tukutane tena kwenye Black and White nyingine. Mimi ni Stanislaus Lambert. Yeah, Lambert. Nyuma ya kamera ni ndugu yangu Kevin.